Sisi tumetegemewa na wananchi kule tukawaletea maendeleo. Sisi tumetegemewa na wananchi tukawatatulie changamoto zao. Sisi tumetegemewa na wananchi tukawaletee amani na utulivu. Na waomba waheshimiwa madiwani, mkawe kipaumbele cha kuleta amani na utulivu katika maeneo yenu. Lakini pia mkawe kipaumbele katika kuwaletea wananchi wetu maendeleo. Wananchi wa Tanga wanahitaji maendeleo makubwa na wana imani na nyinyi. Please, tunawaomba sisi kama viongozi ambao tuko juu, tuko tayari kushirikiana na nyinyi kuwaletea wanatanga maendeleo. Lakini ya tatu ni kwenda kutatua changamoto zao. Wananchi wana changamoto mbalimbali. Tunaomba mkawe ni sehemu ya kutatua changamoto zao. Isije nyie mkawa sehemu ya maswali baada ya sehemu ya majibu. Tunategemea nyie kama viongozi kule mkawe sehemu ya majibu. Tunao maafisa tarafa katika serikali kila ngazi, kuanzia mtaa, kata, tarafa, tunao watumishi wa serikali wale wamewekwa pale kwa sababu ya kusaidiana na nyinyi. Tunategemea diwani, utapopata shida yoyote uanze na mtendaji wa mtaa, ikishindikana uende na kwa kata, ikishindikana tarafa ambaye yuko pale kwa niaba ya mkuu wa wilaya. Mkishindwa, sisi tupo kwa ajili ya kusaidiana na nyinyi. Kama walivyoamini kwenye kura, basi naamini watawaamini kwenda kufanya maendeleo. Mkawahamasishe wanatanga wajitokeze kwenye kufanya maendeleo, mkawahamasishe wanatanga katika kulipa kodi. Tunajua bila kodi bado hatuendi, bila kodi hatutajenga barabara, bila kodi hatutajenga vituo vya afya, bila kodi hamna mshahara mtu yote atakayepata mishahara. Tuendeni tukashirikiane na watumishi wa halmashauri tukazikusanye kodi.